Mungu hasemi uongo, anachosema ni sahihi. Kwa hiyo ndio maana kila mmoja anakuwa na Biblia yake, uisome ule hiyo neno la Mungu likae ndani ya moyo wako, likae ndani ya nia yako, likuongoze, likusaidie, likuelekeze katika maisha ambayo unatakiwa kuishi nayo katika ulimwengu, katika hili eneo la kwamba wewe nimetakaswa mimi, nimetengwa mimi, ni mwana wa Mungu. Anasema kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Anakataa. Kwa hiyo ndio tunaishi na giza wakati mwingine, tunaishi na watu ambao hawajamjua Mungu, lakini wewe ukiwa miongoni mwao, wewe ni nuru. Unapopingana na yale wanayowafurahia wao, wewe tayari umeshakuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale ambapo watu wanaangalia siri, wanaita sinema siri za gani? Wanasemaje? Sinema siri za nini?
Sinema zetu,
Ndio sizoni, kuna na nyingine zinaitwa sinema zetu, si
sinema zetu.
Kwa hiyo wewe unakuwa mbali na hizo sinema zetu kwa sababu ukisoma neno la Mungu, ukiishi neno la Mungu, yanayotoka ni hayo, si ndio? Na ukiangalia sinema zetu hiyo sizoni, yatakayotoka ni yale. Tunatakiwa tujifunze kwa watoto wetu. Nadhani kila nyumba ina mtoto aliyeko mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mnawaonaje watoto wanaokuja hapa kanisani? Mtoto anayekuja kanisani atakuwa huko nyumbani anacheza. Utasikia anakemea pepo. Utasikia anaimba nyimbo za katibu. Utasikia anaimba nyimbo za kwaya. Utasikia anasema namkaribisha mchungaji. Amwasikia watoto huko nyumbani? Ni kile ambacho kimeujaza nini? Moyo. Ukipita huko mitaani utakuta wengine vitoto vidogo kama kile pale cha mzee wa kanisa anaitwa nani? Priska. Vimefunga vibwebwe huku vinacheza, vinabinua viuno. Wengine wanapigana, wengine wanatukanana. Wanapiga wengine ngoma za Kiswahili. Ni yale ambayo wanayaona na kuyasikia. Kwa hiyo mtoto anashika kile ambacho anakiona ama anakisikia kila siku. Kwa hiyo na mimi na wewe tujifunze kwa hao watoto kwamba mimi nimepewa neno la Mungu. Anasema katika moyo wangu itaandikwa na katika nia zetu neno la Mungu litakuwepo. Kwa hiyo kwa nini kitoke kitu kibaya? Maana yake na wewe ukishangaa. Kwa nini kitoke kibaya? Kila Jumatano naenda kanisani, Jumapili naenda kanisani, naenda kwenye mikesha. Pengine na mikesha yangu binafsi, lakini hakiwezi kikatoka kitu kibaya, si ndio? Sasa ukiona bado kunaendelea kutoka kitu kibaya, jua kuna eneo ambalo sijakaa sawa. Ufanye bidii ili ukae sawa, ili Mungu aweze kukufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko kutakaswa, ndiko kutengwa tulikotengwa ni watu tofauti. Unaweza ukakaa mahali fulani ukasikia mtu anakuuliza wewe, anakusalimia anakuambia umeokoka, ameona kitu gani? Na akufahamu ufahamu. Kuna kitu ambacho kimeashiria kwamba wewe si kama wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale atakapoona ni mwenzao, hawezi kukuuliza wewe umeokoka, hawezi. Anaona kwamba huyu hapana, huyu ndugu yetu kabisa kabisa, hawezi kukushangaa. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ametuhesabia haki na kutuita watakatifu kwa ajili ya kazi ya msalaba, kwa hiyo tunapaswa kuifanya hiyo kazi hadi nje yetu, popote pale tutakapokuwa, watu waone kwamba katika maisha yetu tunamaanisha kwamba sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu anajulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana wa Mungu anajulikana. Yule anayeigiza pia naye anajulikana. Hata tu kwa muda kitambo, lakini hatimaye lazima arudi kwenye nafasi yake, ama lazima arudi katika tabia yake ile ambayo anaact. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwana wa Mungu hutakiwi kuigiza, lazima ukae Mungu anachotaka tufanye, ili kupitia sisi na wengine waweze kumuona Mungu, ili kupitia sisi na wengine waweze kusema kumbe kuna watu waliookoka humu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana sisi tunaokaa Dar es Salaam. Dar es Salaam ina mchanganyiko mwingi sana. Sasa inatakiwa ijulikane kuja kumuona mlokole wa kweli ni kazi. Sasa wewe uwe mlokole wa kweli, uwe umetakaswa kweli na ukubali huo utakaso, ukubali kutengwa, kwamba kama dunia nimeitumikia miaka mingi imenisaidia nini? Kama nimetembea katika uchafu umenisaidia nini? Sasa nigeuke. Unapogeuka na nafsi nayo inakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pale ambapo utasema mimi ananiona nani, ukienda sehemu nyingine unakuwa mwingine, ukiwa kanisani ni mwingine, inakuwa ni shida. Tulikuwa na mama mmoja tulikuwa tunasali naye huko zamani. Akiwa kanisani anavaa nguo ndefu sana, nguo za heshima sana. Sasa siku moja nikawa nimeenda Karume, si Karume, nikamkuta amevaa bonge la kaptura. Kaptura mnayajua makaptura? Makaptura yale mafupi yale. Nimepanda juu ya magoti. Amechomekea na hiyo blouse yake. Nikaona aibu mimi. Nilishindwa hata kumsalimia. Lakini alipokuja kanisani amevaa nguo kabisa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliendelea hivyo, lakini hatimaye kule kwetu ikafika mwisho sasa. Makucha yakaweza kuonekana. Magego yale yaliyoinuka kama nini, yanasema kwenye kitabu gani? Anasema wengine wana magego yameinuka kama nini? Mithali yakajulikana. Ikabidi sasa aache lile kanisa, maana alikuwa na mambo machafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa na sura mbili. Natakiwa tuwe na sura moja ya Yesu Kristo. Ukiwa na sura ya pili unamkosea Mungu. Unatakiwa uwe na sura moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa katika maisha yetu tujulishe wewe ni mwana wa Mungu, umeokoka. Basi nyumbani nako wajue umeokoka, majirani wajue umeokoka, unapofanyia kazi ama biashara wajue kwamba wewe umeokoka. Sio unaigiza. Unajua unaigiza, lakini itafika wakati yale maigizo yanafikaga mwisho. Yakifika mwisho sasa ndio unakuja kukamatika. Kwa sababu adui amejiinua. Tutasoma tena kitabu kile cha Warumi. Warumi sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 11 na mstari wa 19 mpaka 22. Warumi 8 mpaka wa 11, alafu mstari wa 19 mpaka 22.
Warumi 6 mstari wa 8 hadi 11 anasema, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
19, 22.
19 inasema, nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyotoa viungo vyenu Vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mliyoyatahayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndio kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Sasa jinsi ambavyo Yesu kama alikufa na sisi tukafa naye, anasema kwamba tunaamini kwamba tutaishi naye tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaishi naye. Sasa ni kwa sababu pale tunapoenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, tunakuwa na uhakika kwamba Yesu tutaishi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pale ambapo unakwenda ndivyo sivyo, kwanza hiyo huwezi ukaliwaza hivyo. Anasema maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake ameishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo sisi mambo ya dhambi tuwe tumekufa. Dhambi hatutaki, tuwe tumekufa katika dhambi, tuonekane ni washamba, tuonekane ni wajinga, tuonekane hatuna pesa, lakini dhambi hatuitaki. Huko ndiko kuifia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengine wanasema si rushwa, pesa inawaruhusu. Na wewe mlokole na wewe unasema rushwa, na wewe si unatoa rushwa, unadanganya, sijui unafanya utapeli utapeli. Hapana, hiyo tuachie wenyewe. Sisi tunatakiwa kufia dhambi. Na ujue katika kutakaswa, katika kutengwa kuna mapambano katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Shetani anataka uendelee kufanya yale uliyokuwa unafanya kipindi kile. Roho Mtakatifu anataka ufanye ambayo sasa ndio umeingia kwa Yesu, yale mazuri yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo kunakuwa na mvutano, kunakuwa na vita vikubwa tu. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuamua, si ametupa maamuzi kwamba mimi nimetengwa, nimetakaswa kwa damu ya Yesu. Nirudije tena kule? Anasema nirudieje tena matapishi? Kwa hiyo kuna mapambano. Ila kwa sababu tumepewa akili, lazima ushinde haya mapambano, lazima uyashinde. Amesema tunatakaswa mwili, nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mtu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndio mtu kamili, unatakiwa mwili wako utakaswe, nafsi yako itakaswe, inataka isitake, roho yako itakaswe, ili uwe mtu kamili mbele za Mungu na mbele za watu wanaokutazama. Sasa kuna Waswahili wengine wanasema kwamba mwili hauwezi kuokoka. Wengine wanasema Mungu anaangalia moyo, angalii mwili. Hamna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kujipamba kwetu kusiwe nje tu na ndani. Ndani iwe, yani jipambe zaidi ama ipendeze zaidi mbele za Mungu. Sasa unaposikia mtu anasema kwamba mwili hauokoki au anasema kwamba Mungu anaangalia roho, angalii mwili, huyo mtu bado hajamkufuru. Ni mpagani tena ni mtumishi wa shetani. Kwa sababu Mungu anapotakasa, anatakasa yote. Anatakasa mwanadamu wewe mzima, anatakasa mawazo yako, anatakasa fikira zako, anatakasa mwili wako, uvae vizuri, uwe msafi. Ehe, kabla hatujaokoka wengine tulikuwa hata kupiga pasa hivi hatujui mchungaji anasemaga hapa. Haya. Unajua na uchafu na wenyewe ni dhambi. Unajua kwamba uchafu ni dhambi. Ni dhambi tena ni roho chafu. Kwa hiyo anaposema kwamba kutakaswa mwili, midomo yetu itoe yale mazuri, maneno yetu yasiwakwaze watu, maneno yetu yasichukize mbele za Mungu. Huo ndio mwili huo.
Mwili, muonekano wa mwili, kuoga na kufua na kunyosha pasi. Basi asifiwe. Ehe. Kwa hiyo usafi ni muhimu. Mungu anasema tuwe safi mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo na nafsi na yenyewe inatakiwa ipokee mema mazuri. Nafsi tunaambiwa kwamba inafundishwa. Ukifundisha mema inaenda kwenye mema, ukifundisha vibaya inaenda huko kwenye vibaya. Lakini Mungu anachotaka kwamba mwanadamu kamili mwenye hizo sehemu hizo tatu lazima zote ziwe safi mbele zake. Roho kabisa iwe safi zaidi. Bwana asifiwe. Ili Mungu aweze kutufurahia na wanaotuona waweze kumfurahia Mungu. Waone umebadilika, walikuwa na matusi, kinywa chako kilikuwa kinatoa matusi, lakini wakikutana na wewe sasa hivi wanasikia unamtukuza Mungu, unaimba tenzi, unaimba nyimbo za hapa kanisani, unaimba mapambio, wanakushangaa, wanasema huyu ndio fulani, wanamtukuza Mungu. Kama walikuwa ni muongo, wasikie uongo na uchukia na wewe, wanamtukuza Mungu kwa njia hiyo. Kwa hiyo ndio unakuwa mwanzilishi wa kumtukuza Mungu kwa ajili ya kukaa sawa sawa mbele za Mungu. Lakini pale unapoendelea na yale, watu wanashindwa kuelewa. Ndio maana unasikia watu wanasema, kwani kuna mlokole? Wote ni wale wale. Wameona nini? Wanapotathmini wanaona kwamba mlokole na yule ambaye ni mpagani, wote tunafanana. Tena mwingine anasema mimi nina nafuu kuliko yule anayesema ameokoka. Huoni kwamba wamemtukana jina la Yesu? Kwa hiyo wako watu wa namna hiyo. Sasa Yesu anataka tubadilike. Ametutakasa. Kazi aliyofanya ya msalaba sio ndogo, ni kazi kubwa sana ya thamani, ni kazi ambayo ina gharama ambayo huwezi ukatathmini gharama yake ni kiasi gani. Maadamu ametupa hiyo neema, basi ndio mambo tunatakiwa kuishi katika hiyo, kwa sababu anatupenda, hataki tupotee. Bwana Yesu asifiwe.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.